Rahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, tupo katika sehemu ya 8. Sawa? Tupo katika sehemu ya 8. Sasa hapa nataka nikujulishe kila kitu. Sasa jitayarishe biidhnillahi tabaraka wa taala, na uwe sambamba na mimi ninavyokupa masomo yangu biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa raha gani? Na hapa ndo mwisho ambao wa somo hili la falaki, kisha tutaendelea na masomo mengine zaidi. Sawa? Kama una haraka sana kujua elimu hii ya falaki, nifuate inbox yangu uombe vitabu. Kimoja tunakiuza 5,000 ya Kenya. Kama hutaki achana navyo. Kama unavitaka basi jitayarishe. Baada ya hapo nipigie simu nikutumie kitabu. Hautakuwa na gharama ya kusafirisha kitabu hivi hivi. Nimekutengenezea kwa njia ya PDF. Sawa? Utakipata popote pale ulipo inshallah. Ndugu yangu, tunaendelea. Tunaposema 5,000 ya Kenya, naomba nieleweke, katika pesa za Tanzania ni 100,000. Katika hela za wenzetu ambao wanaotumia dola ni dola 50 kimoja. Sawa? Kama wewe hautaki achana navyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Haya, raha gani sasa ya kusoma elimu hii ya falaki ndugu yangu? Hasa hapa ndo utajua falaki ni raha kweli. Sasa unataka kujua hali ya mwizi. Mtu amekuja kwako akakwambia, bwana ndugu yangu, mimi nimeibiwa, sijui hivi, nilikuwa na hela nimeweka sehemu fulani, baada ya muda kidogo nikawa pesa zimenipotea, ama tu mama analalamika kabisa. Sasa anataka kujua hizi hela kachukua nani? Sawa, usisumbuke. Unachukua idadi ya kitu kilichoibiwa, idadi ya herufi ya hicho kitu kilichoibiwa. Ina maana kama mtu kaibiwa chochote kile, kile kitu lazima kitakuwa na jina, labda pesa. We utapiga pale hesabu ya hizo pesa, sawa. Baada ya hapo utapiga na idadi ya huyo mtu na idadi ya siku, idadi ya siku aliyoibiwa, sawa. Siku, kila siku ina idadi yake, na utakapopiga idadi ya siku hiyo aliyoibiwa huyo mtu, kisha igawanye kwa 3, sawa. Kuigawanye kwa 3 maana yake ipige divide by, sawa, ile mistari ya hivi, sawa, hivi alama ya alama, sawa, ipige kwa 3, igawe kwa 3. Baada ya kuigawa kwa 3, itakayobaki sasa, ikibaki moja ni jirani aliyeiba hicho kitu, ikibaki mbili ni mtu wa ndani ya nyumba yako aliyeiba hicho kitu, ikibaki 3 basi hicho kitu huyo mtu kimemdondokea barabarani kikaokotwa, kimepotea hivyo, sawa? Aha, tuende katika utabiri wa mtu aliye mbali. Sasa mtu anakuja na kwambia, mimi mtoto wangu alipotea, hii mtoto wangu hivi, na baadhi ya vitu ambavyo mimi nimeshawahi kuvifanya ndio hivi vitu, elimu hii ambayo nakufundisha. Na mtu nilipomwambia ukweli, kweli mtu imekuwa hivyo hivyo. Sawa ndugu yangu? Aha, sasa chukua jina la huyo mtu, jina lake na la mama yake huyo mtu aliyeibiwa, sawa? Yaani huyo mtu aliyepotea, chukua jina lake na jina la mama yake, kisha chukua idadi ya hiyo siku, idadi ya hiyo siku, hiyo siku idadi yake, kisha utafanyeje? Utagawa kwa 4. Maana yake utapiga divide by kwa 4. Ile hesabu itakayotokea ikibaki moja, sawa, basi mahali alipo huyo mtu ni mahabusi, kafungwa kichawi kwa madawa ama yuko jela, sawa. Ikibaki mbili, basi huyo mtu yupo katika sehemu salama, yupo lakini sehemu tu, lakini yuko salama, lakini hajaenda mbali. Ikiwa ikibaki tatu, basi huyo mtu kashikwa, anaajiriwa sehemu. Ikibaki nne, basi huyo mtu yupo katika sehemu mahala ambapo pana mafanikio na ni mwenye afya njema kabisa, sawa. Sasa tukija katika kutazama mgonjwa, sawa, ama kumtazama mwenza wako kabla ya ugonjwa, kutazama mwenza wako. Sasa mtu unataka kuoa, unataka kumuona huyu mwanamke ambaye nataka kumuoa, je, ni mzuri au sio mzuri, atanifaa ama hatanifaa? Na hapa ndo tunawaambia watu wasikukurupuke tu na kuoa, sawa. Mtazame huyu mwenza wako ni mzuri au si mzuri, atakufaa ama hatakufaa. Sasa jinsi gani ya kujua, sawa? Unakwambia chukua jina lake, sawa. Chukua, ukitaka kujua hali ya mshirika, chukua idadi ya jina lako, sawa. Chukua idadi ya jina, chukua idadi ya jina lake na anasema chukua idadi ya jina lako, chukua idadi ya jina la huyu unayemtaka, Sawa, kisha jumlisha, maana yake idadi ya jina lako lote lako na alama yako wewe unayetaka, na yeye jina lake na alama yake yeye unayemtaka. Baada hapo jumlisha zote, hesabu utakayoipata ongeza 7. Sawa, ukiongeza 7 kisha utagawa hesabu hiyo kwa 9. Utakapogawa kwa 9, itakayobaki, namba itakayobaki ikibaki moja, mwanzo huyo mtu ni ana upendo, mwanzo kutakuwa na upendo, lakini mwisho kutakuwa na farakano. Ikibaki 2, sawa, basi hiyo ndoa yenu itakuwa ndoa yenye heri na baraka nyingi. Ikibaki 3, basi kuna shari na uhasama. Ikibaki 4, mwanzo mtakaa vizuri, mwisho mtafarakana. Ikibaki 5, chumo lipo na watoto wengi, maanake hizo ni baraka tu. Ikibaki 6, mwanzo mzuri, mwisho huzuni na vitisho. Ikibaki 7, heri nyingi na mafanikio makubwa. Ikibaki 8, shari, balaa, mimba kutoka na faraka. Ikibaki 9, uhasama, shari na kufarakana. Twende katika kujua hali ya mgonjwa wako, anaumwa na kitu gani? Kuwa sambamba na mimi ndugu yangu mtazamaji, sawa eh? Aha. Sasa wawezaje ukajua? Sasa chukua jina lake na jina la mama yake, sawa, idadi yake. Baada hapo na pia ongeza na idadi ya siku. Baada hapo hizo hesabu ikate kwa 12. Utakapoweka kata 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 mpaka zifike idadi ya 12, kuanzia idadi moja mpaka 12, sawa. Ikibaki moja, maana yake huyo mtu karogwa na uchawi wa kijini. Ikibaki 2, kijicho cha mwanamke. Ikibaki 3, maradhi asili hayatoki mpaka kufa kwake. Ikibaki nne, kijicho cha mwanaume. Hapa ni kijicho cha mwanaume, maana yake ni kijicho cha jini mwanaume, na kijicho cha mwanamke ni kijicho cha jini mwanamke. Kivuli cha jini. Kibaki 5, kivuli cha jini. 6, upepo wa jini. 7 ni uchawi uliozikwa chini ya jiwe. Ikibaki 8 ni kutokwa damu na kuondokewa kwa kusi, maanake kwa wasichana kwa, sawa eh? Ikibaki 9, homa ya manjano. Ikibaki 10, uchawi wa binadamu. Ikibaki 11, vijicho vya mwanamke. Ikibaki 12 ni magonjwa ya huzuni. Ndugu yangu, hii ni somo nzito biidhnillahi tabaraka taala. Sasa kuna mengine ya kujua nyota ya mtu. Nyota utakapoona tu nyota, basi maradhi yake pia yako hapo hapo. Unajua moja kwa moja huyu mtu anauma hivi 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 hivi, sawa sawa. Haya, hapa nigusie tu kidogo, lakini sitamaliza, tutakuja kuonana wakati mwingine kwa sababu hapa nahofia MB biidhnillahi tabaraka taala. Naam, maradhi ya nyota, maradhi ya kila nyota. Hamalu anaumwa na moyo, kupooza, presha, mwili kuwaka moto, ganzi, kichwa, mgongo, tumbo, ngiri, kifua kubana, gesi, sababu ni jini. Sauru, nyota Sauru, tumbo, mgongo, kifua, kichwa, sababu ni upepo wa jini subiani. Jaudha, mtu akija ana mwenye nyota ya Jaudha usisumbuke, maradhi yake ni mabega, mgongo, kichwa, majini, sababu ni majini wa ardhini. Haya, nyota nne Sumbula, mgongo, kichwa, tumbo, sababu ni majini wa upepo. Sasa tutaishia hapa biidhnillah tabaraka taala, tutakuja kuendelea kuanzia nyota 5 mpaka 12, kwa sababu nahofia sasa voice isije ikawa kubwa watu wakachoka kusikiliza biidhnillah tabaraka taala. Na hapa ndo watu wajue, sio kutibutibu maradhi, unajua unachokitibu ni kitu gani. Wewe sio unakuja tu mgonjwa kaja, wewe unakurupuka tu moja kwa moja kufanya jambo ambalo wewe mwenyewe hulijui. Biidhnillah tabaraka taala tutarudi pia kufundishana mambo ya manazili nini nini, lakini itachelewa. Kama unataka haraka basi utanifuate inbox, lakini hapa ndio utaishia hapa, kama nilivyokueleza utaratibu wa kupata vitabu na mengineyo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.